Ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Uwasha moto mfululizo wa maumbile, nao uwasha moto na jehanamu. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na lahana. Ndugu zangu, haifai mambo haya kuwa hivyo. Amen.
Twaumvwa lyasomwa eno ya mwene wombe.
Tumesikia jinsi lilivyosomwa neno la Mungu.
Nena eba shishitende byose yasomwa lumbaka kila mtu amanye nebo tutenda ee na twabale ahale na tushilale.
Licha kwamba sitaongea yote, lakini kila mmoja amesikia jinsi maandiko alivyosema, tutaanzia wapi na tutaishia wapi.
Yetu eno yalono yelo ele moto wela nebo tochibele chetu ndani.
Neno la asubuhi ya leo linatuambia tuzuie ulimi wetu.
Ashitenda nebo lulami ili tuichichimanga itambo yani ya sano yetu meko.
Inasema ya kwamba ulimi ni kiungo kidogo sana katika viungo vya mwili,
Lakini ile na uimona.
lakini umejaa majivuno,
Ikuimona manga manga.
inajivuna sana sana
Na bingi na bingi.
na kadhalika.
Lungi yatenda nebo elololo lulami lwalenge echibwa na mshari wa limeti.
Tena ulimi huo huo umelinganishwa na moto,
Mshari ya limeti icho bichichimanga manga sana.
inalinganishwa na kiberiti ambako ni kadogo sana,
Lakini bichanga byabo bino
lakini wakati wa kipwa
yana cha ibwa watu.
ukiwashwa tu mahali fulani,
Icho chicha mitachi na mitachi.
ina uwezo wa kuunguza msitu mkubwa.
Mbala ichika.
Msitu mkubwa unateketea kabisa kwa moto.
Bya ibyalinge echibwa lulami omweko kwa mlanga msenge.
Ndivyo unavyolinganishwa ulimi kwenye mwili wa binadamu.
Elololo lulami itwichichi byale motenda longe ibyabe ayetumie ko bonyonyo.
Kwa kiungo hicho hicho kidogo, kupitia usemi wake ndio unatia mwili wote kuwa najisi.
Nibo nyama chaleka chilimanga.
Heti wanyama wakali ni wengi,
Bale mtangania.
walioko baharini,
Bale nlolele.
walioko angani
Na bale munyatela ase.
na wanaotembea nchi kavu.
Chaleka manga.
Vilivyo vikali mno
Lakini chichochukwa.
vinafugika,
Lakini lulami lwanlanga nsenga.
lakini ulimi wa mwanadamu
Talole na waluchuka.
hakuna awezaye kuufuga.
Sheta lola bilwalole mbwana mwene ombe.
Lakini angalia jinsi ulivyotunzwa na Mwenyezi Mungu.
Bibanga bibele byabekwa.
Aha. Manga manga mbili ndio Kiswahili hicho.
Menyo malembwa.
Ikaweka na meno pia, midomo miwili,
Milomo ebele. Nebo mangu ena tomata iolani
labda zinaweza ikazuia ulimi usitoke, lakini inachomoka tu, inaongea kakiungo kadogo,
Ile molana nos. Ile bakichichi. Longe ya ubakanya manga.
lakini kanasumbua mno.
Abachangiwe.
Bwana asifiwe.
Angiwe longe.
Amen.
Naswakelo manga banu babocha.
Nimefurahi sana wapendwa.
Ibilo la michichi ile na matatizo manga.
Hako kaulimi kadogo kana matatizo mno.
Unatenda le mwikambo mobe anwa nibo mango lele lyangile.
Unaweza ukaongea neno katika kinywa chako ukafikiri labda ni neno nzuri,
Ama lele lyasona.
aidha ni mbaya,
Lakini liungu kwa ese yose.
lakini litasikika kote kote ulimwenguni.
Enatendwa Kongo.
Naweza likaongeleka Kongo,
Na uheneana ono oso Marekani oto.
likaenea hata hapa Marekani na mahali pengineko.
Na chinge fashi bibi yobota. Ele mubota ibyo byose lolo lulami.
Kinachosababisha yote hayo ni ulimi.
Huo ulimi
Lwicho mwaka.
lunatawanya watu.
Ebondo ya fulani ya mwakea.
Familia ya fulani imesambaratika yote, ni huo ulimi.
Lole lolo lulami. Nyumba ya fulani yakonea.
Nyumba ya fulani imeharibika, ni huo huo ulimi tu
Lole lolo lulami lolo lolo. Bili mu mwaka bibundi lolo lulami.
unatawanyisha familia,
Lole mu mwaka hata yola lobonga lwa mwene ombe.
hata inafikia kusambaza kabisa kanisa.
Eyo iyo ituishito chukwa.
Hako kakiungo kakifugika, ni kakiungo kadogo sana tena kabaya, kanajivuna sana na kujisifu, ni kabaya mno.
Ito yasona manga. Nibo ito uyanja ito uimona. Ito yasona manga. Na bechu batu ba mwene ombe.
Na sisi watu wa Mungu
Twabwilwa nibo tuchibile chetu ndami tachitende maula.
tumeambiwa tuzuie ulimi wetu usiongee maovu.
O omboka o uchotenjwa bitumanga.
Huko mitaani huko kunaongeleka mengi kabisa.
Ole makambo meichingelecha.
Kuna maneno ya kusingizia
Male manga.
ni mengi,
Na mange na mange.
na mengine na mengine ya kuvunja mioyo ya watu.
Mibela mitema ya bantu. Lakini obentu wa mwene o.
Lakini wewe mtu wa Mungu, chunguza neno hilo.
Chunguza eyo enwa. Hapana ni bolombaka wa ehungwa.
Si kwamba umesikia tu
Washimango otenda kila eno biyola nyaeyo.
ndo uwe na nafasi ya kuongea kila neno.
Ito likuhungwa mashile mange.
Sikio linasikia yasiyo yahusu.
Ito likuhungwa kila ikambo.
Sikio linasikia kila kitu,
Lakini obe anwa ta atenda atende kila eto lobe lulami ochibilelo talotende kila eto nibona hungwa eno oboshite chunguza.
lakini ulimi wako usio mwepesi wa kuongea kila kitu ambacho umekisikia, bali uchunguze.
Lenu ikambo nina saula elyo lena balengene.
Ili neno, je, nikiliongea linaweza likawa zuri
Ama lena tenjwa beni iwa saula.
au linaweza likasemeka nani ndo kasema?
Latenda ine mkele shito.
Watu wanaweza kujiuliza, je, ni mimi Kristo ndo nimeliongea?
Ejo le ikambo. Oso saula ejo nebo okalole ejo ngendo elufu.
Hilo hilo neno kabla hujalitumia kwa kuliongea, ulichuje mara 1000.
Washimanyola nyayo.
Hapo ndo unalitoa, unalitamka.
Lombaka ole lo mona yola nyayo kwa kweli.
Ni yawezekana unaweza ukalitoa kweli kweli,
Lakini talile na mchwe na zona.
lakini halina mwanzo aidha mwisho.
Washibo chiwelo munusuko msamba batu.
Alafu unaitwa mbele ya baraza la watu,
Obi watenda eno enwa unatubela bila.
wewe ndio uliongea neno hili, na tuelezaje?
Shichichito uchwa nchwe na chutachile.
Chawa zinakuwaka kabisa kichwani na kipindi hauna chawa.
Abetaka kelebecho.
Bwana aturumie.
Shimanjika kala tu iki lubale uneshi.
Unaanza kujikuna, haujui mwanzo, haujui mwisho,
Lumbakale motena nibo naungi.
kwa sababu unaongea nilisikia.
Bantu babocha bichotenda kwa bateta. Eh?
Kubadeta ni Kifulero, eh?
Nibo na buungwa no.
Eti nilisikia tu.
Lakini bo buungwa ole beni.
Eti ulisikia kwa nani?
Aule.
Hakuna.
Benu babochwa tochibili chetu ndani.
Wapendwa, tuzuie ulimi wetu.
Lulami itambu ichichi yikotenda matu bitumanga.
Ulimi ni kakiungo kadogo, lakini kanaongea mambo mengi,
Makambo manga mikona na longe meibonja micho kuchwema.
maneno mengi ya kuvunja, tena maneno mengine ya kujenga,
Lombaka mlolo lulami mule laana
kwa sababu katika ulimi huo huo kunatokea laana,
na baraka chile.
kunatokea pia na pelo.
Asante sana.
Amena.
Anwa awe mkele shito.
Ulimi uwe Mkristo,
Matakiwa mutepelo.
mnatakiwa mtoke baraka.
Baraka. Enwa ibali ihelela.
Neno la kubariki.
Ihelela.
Neno la kubariki.
Aya.
Yeah.
Mano mankele shito tamwicho otwa enwa isambula ikona.
Katika mdomo wa Mkristo haparuhusi kutoka neno la kuharibu,
Mutwe enwa isambia batu.
mtoke neno la kupatanisha watu,
Mutu ikambu lyangene liyano.
mtokee neno la kuwajibisha.
Ndo Mtu ana basi ba wale mnyonge kabisa.
Mtu mmoja anaweza akashinda yuko mnyonge mnyonge kabisa.
Lakini loko chuola umurafiki bino ikambo lyalo utenda kusoma no mtu atenda nibo watumwa na mwene ombe.
Anaweza akatokea mtu fulani akaongea neno na kasikia umefarijika kabisa, akasema huyu jamaa katumwa na Mungu.
Bino nasiba byasona manga.
Leo nimeshinda vibaya sana,
Lakini eyo enwa yotenda eyo yakwatele chene male
lakini neno uliloliongea limenijenga kweli kweli.
abecha angi.
Bwana asifiwe.
Abecha angi.
Bwana asifiwe.
Mche tutunwa mche inwa ele na baraka.
Katika vinywa vyetu tutamke maneno yenye baraka,
Hapana makambo bemwa kabatu.
sio maneno ya kutawanyisha watu.
Mkilishito tekyubalo makambo mabusuto.
Mkristo aweza akahesabika katika maneno ya usutwa,
Bosobe anya
uchonganishi,
lukambo
uchonganishi,
kuteta.
masengenyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ibyachelela mkilishito ale.
Ndivyo anavyostahili Mkristo kuwa.
Ngawa osa emo enwa yonatenda.
Ikiwa umekosa neno la kuongea, imba wimbo wa Mwenyezi Mungu
Kemba lwembo lwa mwene ombe. Wabarikiwe abecha angibwe.
ili ubarikiwe. Bwana asifiwe.
Ngela obo ehomba bwela mwene ombe bibele bisatu.
Ingia chumbani kwako, mwambie Mwenyezi Mungu mawili matatu, na Mungu atafurahia mno.
Na mwene ombe kyo baswa kilo mama. Lakini betu tolimo eta bibi.
Lakini sisi je, tunafanya hivyo?
Tushi eke mujakalwa na busao busao.
Tunawashwa na maneno maneno.
Chino simo cha chule twahibelela abecha bikyo ete.
Hizi sio ambazo zimetokea, tumesahau jinsi Mungu anavyostahili kufanyiziwa.
Bona shila balumiana ba achana simu. Shilo la mamo makambo mali motenjo simu. Tamale na mchwe tamale na mba ona songo.
Kunapokucha na kunapoingia, watu wanakuwa wanatumia simu tu, na maneno ambayo yanaongeleka kwenye simu hayana mwanzo, hayana mwisho.
Wamone bato bale mose akabisi furahia.
Utakuta watu wanacheka kabisa wakitabasamu kwa furaha,
Iswake. Lakini lola makambo male motenjo emo.
lakini sikiliza maneno yanayoongeleka,
Tamale mobe mkele shito ise ela hemo ama imatenda ama imaeta.
sio maneno ambayo Mkristo anaweza kuyashabikia aidha kuyafanya.
Lakini lombakata twiki e twachiminya. Tolimutenda inosi ni mwana swakelo ya bula manga.
Lakini kwa sababu hatujui ni nini ambacho tumekipoteza, tunaendelea kuongea bila kujali tunafanya nini na kushangilia kabisa.
Ni swakelo lele manga. Tatuna swakelo hao wale bome.
Hatuwezi tukafurahia hivyo, ni msiba.
Lombaka mtu wa Mungu tachelela mangu etabito bile pembeni na mapenzi mamwene o.
Mtu wa Mungu astahili kufanya mambo yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu.
Cheto ndami chabe wachikanyikanyi mwene ombe.
Ulimi umefanyika kwa ajili ya kumsifu Mungu tu,
Chitende makambo mangene mamwene ombe.
yaongee maneno mazuri ya Mwenyezi Mungu.
Lono suku na barikiwa manga.
Leo nimebarikiwa mno.
Namona bako shuhuda ibatenda
Nimesikia, nimeona jinsi watu wanavyosimama kushuhudia, nimejisikia furaha mno.
na yungwa furaha ya muruma. Ibya onda mwene ombe abecha angibwe.
Amen, amen. Ndivyo anavyopenda Mwenyezi Mungu.
Hapana uba mkele shito mwaka mwaka bato.
Usiwe Mkristo wa kutawanya watu, mtu anayekosa upendo,
Mtu wa osalo ondo. Lokambo lokambo.
masengenyo, masengenyo.
Makambo mwale motenda tamaikana na mtu wa mwene ombe.
Maneno unayoyaongea yafanani na maneno ya mtu wa Mungu.
Hapana uikacha mwana wa mwene ombe.
Usijidharau mwana wa Mungu.
Mangu mwale moimana nitenda.
Wakati unaposimama na kuongea,
Wito chini eno enwenele motenda ine.
jiulize, neno ili ninaloliongea mimi
Ya swakecha mwene ombe.
linampendeza Mwenyezi Mungu?
Ama talia mswakecha.
Aidha halimpendezi?
Tosobole bila bya swakecha mwene ombe.
Tuchague vile vinavyompendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndivyo vyetu,
Lumbaka ibyetu. Ibile mbalabala.
ndivyo vilivyo katika barabara, ndivyo tulivyopewa, ndivyo tulivyopewa na Mwenyezi Mungu.
Ibichwa hebwa. Ibichwa hebwa na mwene ombe. Nibo totende makambo mangene.
Eti tuongee maneno mazuri, maneno yenye baraka.
Makambo male na pelo.
Macho ahebwa mamu na mwene.
Ndivyo tulivyopewa na Mwenyezi Mungu.
Mtu wa Mungu tichoba msoba anya bama.
Mtu wa Mungu sio mchonganishi.
Mtu wa mwene ombe abekiyawu itenda tenda bya mwene ombi no.
Mtu wa Mungu awe pale kuongea ongea tu mambo ya Mungu.
Kuna ebo na soko na lomo lusuku kunde twabulwa nebo ewi lulami ili twiti ile na makambo manga.
Yawezekana ukatereza siku fulani, licha tumeambiwa kwamba ulimi una mambo mengi,
Lakini umani nebo hano na Teresa
lakini ujue hapa nashubutu
nishile pembeni na icho toma mtu wa Mungu atena nebo kakila ine
nimekuwa pembeni. Ndio maana mtu wa Mungu anajua kusema ya kwamba nisamee, hapa sijaongea vizuri, nimeona kimetoka kwa mbeu ilunga.
eno shatenda bengi namona yacho kwa shetani. Mtu icho manya
Mtu anajua, mtu anajua,
mtu icho manya kabisa kuna ebo tenda icho lubelu,
ijapo unaweza ukalitamka kwa haraka,
lakini mtu icho manya baadaye nebo ashatenda byange ni bicho tena mtu wa Mungu
mtu anajua kusema niliongea vibaya. Ndivyo mtu wa Mungu anatakiwa kuwa.
tomango engelecha
Tuwe tunakumbuka
naimona nibo lwetu lulami twalube ahali
na kujua ya kwamba ulimi wangu nimeuweka pahali gani.
ole motenda vitu vya mwene ombe
Unaongea vitu vya Mwenyezi Mungu?
na kokota elo lwafela
Je, nimeuvuta umekuwa fupi
ama lole sei nose lole motenda maka
au uko free kabisa kuongea maneno?
nibo tochibile chetu ndani
Tuzuie ulimi wetu.
twana chibila chetu ndami tomona lusuku lwangene abecha angiwe.
Amen. Tukizuia ulimi wetu tutaiona siku njema. Bwana asifiwe.
Mwene ombe ali na lusuku lwangene lwatube ela.
Mwenyezi Mungu ameiweka siku rasmi tena nzuri ambayo imeandaliwa kwa ajili yetu.
Eto mamande umale motenda nebo tuchibile chetu ndami tachitende maula.
Ndiyo maana maandiko yanatuambia kwamba tuzuie ulimi wetu usiongee ila.
Tatoli na makambo mangalono lusuku.
Hatuna maneno mengi kwa siku ya leo.
Tuli na ilwa ele motende inose nebo tuchibile chetu ndami tosobole.
Tuna neno linalotuambia kwamba tuzuie ulimi wetu na tuchague.
Tosobole ikambo lya mwene ombe letwabole chibwa.
Tuchague neno la Mwenyezi Mungu ambalo tumeitiwa.
Tatwabo chibwa lumbaka lwimwa kabato lumbaka lwa masaala.
Hatujaitwa kwa sababu ya kutawanya watu, aidha kwa ajili ya kugombana,
Ashile matatizo ilusha matatizo.
pasipokuwa na migogoro kuleta migogoro
Waingecha mama matatizo aba walo ube mtu wa mwene ombe.
ambaye inasababisha mambo yote haya ni wewe mtu wa Mungu.
Tole mosebya lubonga lwa mwene ombe.
Tunadhalilisha kanisa la Mungu,
Lumbaka lusuku lo tole motenda bito bishile byangene.
kwa sababu wakati unapoongea mambo yasiyofaa,
Bali pichamba ine watenda waloba
pahali pa kunitukana mimi ambaye nimekosea,
lubonga lwa mwene ombe ilole mushambuliwa.
kanisa la Mungu ndilo linachekwa na kushambuliwa.
Ndu eto twatenda lono lusuku nebo tukange chetu ndami.
Kwa hiyo tunahitaji kuongea kwa siku ya leo ya kwamba tuzuie ulimi wetu.
Bakanga ndami bomona lusuku lwa ngene bomona bosoka boshile neshia bwa milele na milele. Tuichuchumi emule Yesu atuwe makala atuwe bobasha tobashi kuichuchumia mpaka eshia ya lokendo lwetu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuzuie ulimi wetu, kwa sababu ambao watakaopata kibali cha kuzuia ulimi wao, ipo siku watafurahishwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuandalia siku njema, siku ya furaha, siku ya kushangilia, siku ya kufuta machozi. Na wale ambao watazuia ulimi wao watapata thawabu kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Abacha angiwe.
Bwana asifiwe.
Abacha angiwe.
Bwana asifiwe.
Na eyu eno emwene ombe lono lusuku.
Na hilo ndilo neno la Bwana.
Nebo tukange chetu ndami
Tuzuie ulimi wetu.
tachitende makambo masona
Usiongee maneno mabaya
miko bakanya bangi babo
ya kuumiza watu wengine.
tutende makambo mapela
Tuongee maneno ya kubariki,
malembe
maneno ya amani.
na abacha atukwatilichi.
Na Bwana atubariki.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Sifa kwa